Unifanye chombo cha amani.
Kwenye ujumbe maalum hususan kipindi hiki cha siasa na uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2022. Lengo haswa ni kukuhamasisha jinsi ya kujiepusha na mambo yaletayo machafuko ili kudumisha amani, na la msingi zaidi, ili unapopiga kura yako ujue unachokifanya. Kichwa cha ujumbe ni amani zaidi ya dhahabu. Msimulizi wako ni mie MC Gideon Kasim. Karibu. Swali ni je, ule huu wa machafuko kila msimu wa siasa na uchaguzi dawa yake ni gani? Jambo la kwanza mtazamaji, ni lazima tuweke tofauti zetu za kikabila kando na kuzika katika kaburi la sahau. Pili, ni lazima tuweke uhasama wa vyama vya kisiasa kando kwa kudhamini umoja na utangamano. Tatu, lazima tujiepushe na kutumika vibaya na baadhi ya wanasiasa kwa lengo la kujinufaisha wao wenyewe na kumsahau mpiga kura, na haswa vijana wetu na akina dada ambao ndio asilimia kubwa ya wapiga kura. Swali ibuka mtazamaji, swali kuu ni je, ni kitu gani haswa kichangiacho zaidi uwele huu wa machafuko kila msimu wa siasa na uchaguzi? Jambo la kwanza, imebainika wazi kuwa uchochezi dhidi ya kabila jingine na chama cha kisiasa ndicho chanzo kikuu cha machafuko yanayoshuhudiwa kila mara maeneo mengi hapa nchini kila msimu wa siasa na uchaguzi. Jambo la pili, katika kila msimu wa siasa baadhi ya wagombea viti mbalimbali hutumia hila na ujanja kuwanasa wapiga kura kwa kuwapa hongo ili wachaguliwe. Licha ya kuwa viongozi wasio na maadili mema kiwemo ufisadi. Jambo la tatu, baadhi ya wanasiasa pia huwatumia vijana wetu kwa njia isiyofaa kwa kuwahonga ili kusababisha matokeo yake. Jambo la tatu, baadhi ya wanasiasa pia huwatumia vijana wetu kwa njia isiyofaa kwa kuwahonga ili kusababisha vurugu dhidi wapinzani wao, na matokeo yake huwa ni vita, umwagikaji wa damu na mwisho vifo vingi kushuhudiwa vya watu wasio na hatia wala dosari lolote. Kosa kubwa tunalofanya kama wapiga kura. Mtazamaji, kabla hatujaonyoshia kidole cha lawama wanasiasa, hebu tujiulize, je, nasi tunachangia vipi swala hili nzima la machafuko kila msimu wa siasa na uchaguzi? Ukweli wa mambo ni kwamba hata nasi tuna wewe, kisha tuweze kurekebisha sasa na hata milele. Mtazamaji, kosa la kwanza ni uamuzi usio bora kwa kuchagua baadhi ya viongozi ambao hawana mwelekeo wala utu, bali wamejawa na uyahani mtupu ndani yao, ikiwa haja yao kubwa ni kujizolea mali nyingi kwa kujinufaisha na kujitajirisha wao wenyewe. Jambo la pili ni kuchagua chama au kabila badala ya mtu na tabia zake. Basi makosa haya yakituacha katika hali ya kujiuma vidole, huku ufukara ukitukodolea macho na kutuandama kila uchao bila huruma. Kuweka ukuta thabiti. Mtazamaji, swali ni je, tutawezaje kuweka ukuta thabiti usiotingika hata dhoruba zivume mashariki au kaskazini na kuweka kinga imara pasipo kurudia makosa haya tena kwetu kama wapiga kura? Na mtazamaji, jambo la kwanza, lazima tukomae kisiasa. Pili, ni vyema zaidi kuchagua viongozi wenye hulka ya kuvutia ari na hamu ya kuhudumia mwananchi kwa hali na mali, pia waliojawa na utu. Basi nani asiyefahamu kuwa mtu ni utu? Jambo la tatu, ni vyema pia zaidi kuchunguza iwapo kiongozi ana vigezo vya uongozi, taaluma na maadili mema. Kwa mfano, je, ni mcha Mungu? Je, ni mwenye nidhamu? Je, ni mwenye kiburi na ubinafsi? Je, ni mwenye hekima? Je, ni msomi? Je, ni mwenye bidii? Je, ni mwenye maarifa?
Je, ni mwenye maono? Je, ni mtu anatawalwa na kasumba ya kikabila, jinsia, dini au vyama vya kisiasa? Na je, ni mwenye kutawala na kasumba ya ufisadi? Shauri kuu kwako ewe mwananchi, tafadhali mtazamaji, iwepo tunataka ufanisi kimaendeleo na kuinua uchumi wetu na zaidi kuwepo na amani siku zote, lazima tuchague viongozi wako tayari kushirikiana na mwananchi kwa kubadilisha maisha yake bila kuegemea ukoo au maeneo ya kikabila, dini au maeneo atokako. Jambo la tatu, ni vyema tuchague viongozi ambao watahakikisha vitu vya kimsingi vimepatikana kwa urahisi na kwa bei nafuu. Tamati wa ujumbe. Na mtazamaji, kabla sijafika tamati wa tamati, natamatisha kwa himizo hili ili uzidi kutafakari zaidi. Wala madukani wala hainunuliki kwa dhamana yote ile chini ya jua, ila ni kwa umoja, ushirikiano, uwiano mwema, upendo, sauti moja, lugha moja, na haswa msimu huu wa siasa na uchaguzi mkuu. Ila kwa sasa cha msingi zaidi ni kufanya uchaguzi ulio huru na wa haki. Maoni yangu kama Mkenya mzalendo ni tuweze kujenga nchi yetu kwa lengo la kuinua uchumi na kupatikana kwa maendeleo. Kumbuka, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Mwisho kabisa, kumbuka amani ni zaidi ya dhahabu. Mtazamaji, hapa ndipo nafika tamati wa ujumbe. Msimulizi wako ni mie MC Gideon Kasim. Asanti na kushukuru kwa kunisikiliza. Kwa heri kwa sasa.